Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mumin akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika siku ya Ijumaa kama kawaida yetu katika mambo mbalimbali, leo tutakumbushana kuhusu kuachwa kwa majukumu yetu juu ya watoto wetu na kuiacha dunia ikatuendeshea watoto wetu katika maisha ambayo kesho yao ni kuharibikiwa. Ndugu zangu, sisi kama Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea utaratibu wetu wa maisha. Moja katika utaratibu wa maisha ni kusoma na kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofuatwa na Jibril kwa mara ya kwanza kwa kuja kupewa utume na kufahamishwa, aliambiwa iqra, soma. Na kule kusoma kwenyewe aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba au aliyeumba. Ndugu zangu katika imani, hii ni kuonyesha namna gani na kiasi gani ambacho kila Muislamu anatakiwa afahamu dini yake, kila Muislamu anatakiwa aisome dini yake. Lakini kwa bahati mbaya leo sisi tumetawaliwa katika vichwa vyetu, tukatengenezewa mambo bila ya kujijua, na Allah subhanahu wa ta'ala alishatutahadharisha juu ya jambo hili pale alipotuambia walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, hawatoridhika Mayahudi wala Manaswara mpaka watahakikisha mumezifuata mila zao. Siku zote Muislamu ni mgumu sana kumtoa katika dini yake, isipokuwa yule ambaye hajielewi, lakini ni mwepesi sana kumtoa katika mila. Ndio maana kuna mambo mengi ambayo Waislamu tunayafanya ambayo yanatutoa nje ya mila ya Kiislamu, na mila ndiyo dini yenyewe. Tizama harusi zetu zimekuwa sasa ni harusi za Kinaswara. Tizama sherehe zetu zimekuwa sio sherehe za Kiislamu. Na sasa tumefika mahali malezi yetu juu ya watoto wetu hatuwalei Kiislamu, tunawalea katika mila za Kiyahudi na Kinaswara. Zamani sisi tulipokuwa wadogo katika umri wetu tulipelekwa mashule na wazee wetu tukiwa na ratiba maalum za kuilinda dini yetu. Tunaamshwa swala ya alfajiri, tunaswali alfajiri msikitini. Baada ya kuswali tunasoma Qur'ani, saa 1 tunarudi majumbani, tunakunywa chai, tunaoga, tunatoka, tunakwenda mashule. Tulikuwa tukiingia shule saa 1:30 na shule nyingine saa 2. Lakini leo hii tumetengenezwa katika akili yetu, watoto tunawaamsha alfajiri sio kwa ajili ya kuswali, kwa ajili ya kuwahi kwenda shule. Mtoto huyu akiingia shule ni mpaka jioni, anarudi nyumbani usiku, hana kusomeshwa dini. Yaani sisi akili zetu tunataka mtoto apate diploma, apate degree, apate A, apate master, apate hivi. Tukaona hayo ndio maendeleo na hayo ndio mafanikio, hali ya kuwa wako maprofesa, wako mainjinia, wako wenye madigrii yao ambao walisoma katika wakati wetu kwa muda mfupi tu. Waliingia shule saa 1 ya asubuhi na wakitoka saa 7 na saa 8 mchana na wakaisoma dini yao. Lakini leo sisi wazazi na viongozi ndio tuliokuwa madhaifu, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kutuuliza juu ya jambo hili, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika hadithi iliyopokewa na Ibn Umar alipotuambia kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mchungaji atakwenda ulizwa kwa kile anachokichunga.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kwanza alianza na viongozi, al-imamu ra'i wa mas'ulu an ra'iyati, viongozi wao ni wachungaji juu ya wale raia wao na watakwenda kuulizwa. Leo tuulize viongozi wetu wa kiserikali, tuulize viongozi wetu wa kidini, wale ambao wako kwenye mabaraza na taasisi za Kiislamu, mbona hawalioni jambo hili? Mbona hawalizungumzi jambo hili? Mbona hawalipigii kelele jambo hili? Ni kwa sababu vichwa vyao vimeoshwa kwamba watu wanachoangalia ni watoto kupasi, watoto kupasi, watoto kupasi. Kwa nini tusipige kelele kama viongozi tukataka watoto wetu watolewe time kwa wakati katika mashule ili waende wakasome dini? Tusidanganyane, hata hizo shule zinazoitwa za Kiislamu hakuna kitu ambacho watoto wanakipata katika shule hizo zaidi ya kusomeshwa Qur'ani na kusomeshwa lugha. Masomo haya mawili hayawezi kumfanya mtoto amjue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto anatakiwa kusoma tauhid, mtoto anatakiwa kusoma fiqhi, mtoto anatakiwa kusoma sera, mtoto anatakiwa kusoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto anatakiwa aisome Qur'ani katika njia nyingi, asome tafsiri, asome tajwid, asome maharijil huruf, asome kila njia ya kusoma Qur'ani. Je, haya yote yatapatikana katika shule zinazoitwa za Kiislamu? Tunachukua muda mwingi tukiwapa watoto katika dunia yao. Kesho watoto hawa watashindwa hata kuinua mikono kutuombea maghfira kwa Allah pale tutakapokuwa tumekufa, kwa sababu watakuwa hawana elimu hiyo, hatukuwapa. Na haya mambo yatakuwa tumeyatengeneza sisi na mikono yetu. Ndugu zangu katika imani, tuitahadhari dunia, kwa sababu dunia inatudanganya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kumewashughulisha nyinyi kutafuta wingi wa dunia, kutafuta wingi wa mali, kutafuta wingi wa elimu za kutaka madiploma na madigrii, mpaka mtakuja kushtuka mnatiwa makaburini, hamna mlichokipata zaidi ya kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamkuichuma akhera yenu nyinyi wala watoto wenu. Tutakwenda mwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na ukitizama sasa hivi imefika mahali hizo shule badala ya kuwa zimechukua muda watoto watoke nyumbani alfajiri kisha wakae shule mpaka usiku, kisha kumetengenezwa program maalum za maksudi, watoto wa darasa la 4, watoto wa darasa la 7, watoto wa form 2, watoto wa form 4. Watoto hawa ni lazima wakae maboarding, ni lazima waende shule Jumamosi, ni lazima shule zinapofungwa wao warudi shule. Ni wakati gani watoto hawa watasoma dini? Tuko wapi sisi kama Waislamu? Kwa nini tulinyamazie jambo hili? Kwa nini tulifumbie macho? Leo mwezi kama huu wa Disemba ambao mashule yamefungwa, ndio wakati ilikuwa Waislamu watoto wao wende katika madrasa mchana na usiku wakasome, lakini utaona wazazi wote wamechukua watoto wao waliokwenda pikniki, waliokwenda kwenye mbuga za wanyama, waliokwenda Dubai kutembea, waliokwenda kuenjoy mahali mbalimbali. Dini tumeiweka pembeni. Muda ni mdogo tunaopewa, na wakati tukipata nafasi hiyo pia hatuitumii. Tumuogopeni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda ulizwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im. Allah atakwenda kutuuliza juu ya kila neema. Watoto ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, ni sababu ya wewe kwenda kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini unawapoteza watoto wako, unanyamaza. Na hasa mababa, hatusemi tumenyamaza, tumewaachia wanawake. Kukiwa na mikutano ni wanawake wao ndio wanaokwenda kutoa maamuzi. Wakiambiwa watoto waje mpaka saa 12 sawa, Jumamosi tunawataka watoto sawa, shule zimefungwa tunawataka watoto wa form 4 na sawa. Wanawake wanakubali tu kwa sababu wanachoka katika majumba, wanaona waondolewe makero. Sisi kama wanaume tuko wapi? Tumesimama wapi katika mambo haya? Tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tujue kwamba hizo degree na diploma na nini havitowasaidia watoto wetu zaidi ya kwamba wataviacha hapa hapa duniani. Mbona wapo maprofesa na mainjinia na wenye madigrii wa zamani ambao walisoma muda mfupi, walitoka mashule saa 7 na saa 8. Kwa nini leo iwe hivyo? Tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.